Naitwa Oscar Lampard, shabiki wa Simba Sports Club. Mnyama, unyama ni mwingi.
Leo mmesare, unafikiri shida ilikuwa wapi leo?
Hakuna shida, timu imecheza vizuri, tumeshindwa kupata matokeo, tumepata nafasi nyingi sana, tumeshindwa kuzitumia.
Watu wanalalamikia Baleke.
Sasa kama unalalamikia basi ujue kuna siku za ulimsifia. Huwezi kumlalamikia kama hakuna siku ambayo ulimsifia.
Kwa maana leo alikuwa hana bahati.
Yule ni mchezaji, kuna siku anaamka vizuri, kuna siku anaamka vibaya. Leo katengeneza nafasi nyingi, hakufunga, ni jambo la kushukuru Mungu tumechukua pointi moja na pointi mbili, mechi mbili, moja away, moja home.
Kimahesabu unafikiri kwenye kundi ipo vipi Simba? Kuna nafasi?
Kimahesabu kwanza mpira una mahesabu ya hivyo. Kwa mfano huyu Jwaneng Galaxy yeye alienda ugenini akapata pointi 3, lakini nyumbani kaachia yeye pointi moja. Kwa hiyo ndio mpira jinsi ulivyo. Ndio maana tunawaelekeza hata ndugu zetu kwamba mpira huku sio kule wanapochezaga na kina sijui timu inaitwa Marcos Marco, huku kwa wanaume.
Na labda tukiangalia kikosi bado una ile kauli yako kusema bado mna kikosi cha wazee.
Kikosi cha wazee, uzee lazima uwepo. Ndio maana hata kwa mfano hapa Chinangali tuna wazee na kijiji hakikosi wazee, sema tu wazee wenye busara. Tunaogopa sana wazee wachawi. Kwa hiyo kwa mfano timu yetu ina wazee lakini wanatumika vizuri.
Na labda ukiangalia umetazama pia mechi ya Young Africans, unafikiri Young Africans walijiamini zaidi baada ya kuweza kucheza na Al Ahly?
Unajua hapa kumekuwa na mada kwamba National Rally ni wabovu. Pale anapodraw na Simba, anapofungwa na Simba inaonekana National Rally ni mbovu. Kumbe wanasahau kwamba quality ya National Rally ni kubwa sana. Ndio timu bora barani Afrika kwa yani ya karne barani Afrika. Vile vile ukitoa Real Madrid yenyewe ndio timu inayofuata kuwa na makombe mengi. Kwa hiyo Yanga waliingia kwanza, afu unajua kunakuwa na laana fulani hivi Yanga wanayo. Kwa mfano huwezi kuwachukua vipofu afu uwapeleke uwanja wa Taifa afu uambie na walipia eti wakaangalie mpira. Unajua engineer juzi alifanya kitu kimoja cha laana sana. Huwezi kuwachukua vipofu afu ukawapeleka uwanja wa Taifa. Sasa watakuwa wanaangalia mpira kwa audio.
Wanasikiliza lakini
Sasa unasikiliza nini yani pale na maana audio? Yani mpira unakuwa audio.
kwamba akifunga anamuuliza kwamba amefunga nani?
Kwa hiyo anamuuliza kafunga nani? Alafu yeye anaenda kuhadisia. Unahadisia kitu ambacho hujaona.
Lakini unavyoona Young Africans unafikiri wana kitu?
Utadanganywa. Kitu hawana. Kitu hawana kwa kweli, kwa sababu kwa mimi mpaka nimeona mpaka wamefika hatua hii wamecheza timu dhaifu sana. Kwa mfano wamevuka hatua makundi, wamecheza mechi mbili, timu hazina kwao. Timu hazina kwao, yaani inamaanisha zinacheza Dar es Salaam, wanalala Dar es Salaam, wanabakia Dar es Salaam mpaka mechi ya pili hapo hapo. Sisi tumecheza mechi zote watu wana kwao. Yaani Yanga wamecheza timu jendaeka sisi tunaita. Yaani timu ile mzagao, yani wasagara. Timu yani watu ambao hawana lugha, hawana kabila.
Na labda kwa kumalizia, mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba sisi kwanza, mimi nadhani hakuna mtu mwenye damu ya njano, labda awe Predator, lile jini lililopambana na Arnold Schwarzenegger. Wote tuna damu nyekundu, kwa hiyo mimi na imani ukizaliwa tu cha kwanza ni shabiki wa Simba. Haya mengine ni mauloo tu. Yeah.
Yanga wanaambiaje? Yanga wanamalizia.
Mashabiki wa Yanga. Hii ndio ligi ya mabingwa kwa sababu kule waliingia shirikisho msimu uliopita mpaka wanafika fainali, hakuna game ngumu. Sawa, zaidi ya mechi moja ambayo niliona walicheza vizuri na Club Africain ndo akafanikiwa kuvuka hatua iliyofuata, lakini mechi zote wenzetu walipata bahati mpaka walifika fainali, wamecheza na timu mbovu kabisa. Sisi katika hatua zote lazima tukutane na hawa National Al, tukutane na nani ya Wydad, hao ni wanaume ambao tukutana nao. Kwa hiyo wenyewe wameanza mechi ya kwanza, wamechezea Soni ya Bajaji, wamekuja hapa Dar es Salaam, wamejaribu kujaza uwanja, imeshindikana kwa sababu sio tamaduni zao. Hawajawahi kujaza uwanja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo umeona kabisa baada ya kuchezea Soni ya Bajaji kampeni zikawa nyingi. Oh, sijui siku ya msuli, shehe Mwarabu usimvalie msuli atakuumiza. Sababu msuli lazima uvae chukuchuku. Na mtu unaocheza naye Mwarabu unategemea nini shehe wangu? Yeah? Kwa sababu ukianguka Mwarabu kama naye umeanguka naye.
Tuambie mwananchi, vipi matokeo leo? Kianza kwa majina yako.
Matokeo ni moja, maneno Thomas Buhulula.
Kianza kwa majina yako.
Matokeo ni moja, matokeo matatu. Tumekubali, tumetoa sare. Lakini mechi ilikuwa ya kwetu, isema mistake ndogo ndogo ndio zimetokea. Lakini hata wao wamejua kabisa tangu wametufunga goli Al Ahly kapata tabu sana.
Al Ahly wapata taabu au nyinyi mlikuwa mnaomba mpira uishe?
Hapana, hatukuomba mpira uishe. Yaani mwishoni hapa sijui walikuwa wamekula nini wachezaji aisi. Hapa mwishoni Al Ahly alikuwa anaomba mpira uishe. Wewe mwenyewe umeona. Ameomba mpira, tumefungwa dakika ya ngapi na tukasawazisha dakika ya ngapi? Halafu bado tukawatafuta. Basi mpira matokeo yamepangwa kuwa sare 1-1. Tunaangalia
Wapi Yanga imefeli mpaka unaona imefeli?
hapo walikuwa wamemheshimu sana kupitiliza, wamemheshimu kupitiliza.
Lakini anastahili.
Heshimu kupitiliza.
Lakini anastahili.
Anastahili, jamani mzuri. Hata siku hiyo nisema kwamba Al Ahly ni wazuri na wale wanacheza kwa mipango. Sawa, tumecheza mpira, tumemiliki mpira vizuri, lakini wenzetu wako juu, wako
Lakini kama mnatia huruma hivi hamkutegemea.
tujatia huruma, hatukutegemea. Ina maana hata tulipokuwa tumefungwa, tulikuwa tumezoea hapa tumefungwa. Tumefungwa, tuanze kuangalia Mechi za watu viwa nani mipira ilikuwa imekataa. Mfano Max Nzengeli mpira ulikuwa umemkataa. Aziz Ki hata yeye mpira umemkataa. Kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, vizuri tu wamecheza.
Kwa hali hii hapa mnafikiri mtaenda sehemu kimataifa?
Hapa tunafuzu. Uhakika upo wa kufuzu. Maana huyu tumekutana naye.
Mmewatazama Simba pia, unaiona timu ya namna gani Simba?
Simba ni timu hapa kwenye mashindano haya kwenye makundi hamna timu mbovu. Kwanza kabisa huu ni mwingine huu.
Wewe Simba pia unawakubali?
Simba wazuri na wakubali, lakini sasa mistake na wenyewe wanafanya mistake ndogo tu kwa umaliziaji.
Kwa mfano mistake gani?
Mfano kama mechi ya leo walikuwa na uhakika mkubwa wa kushinda, umaliziaji bado hawana. Na ni swala la kufanyia nani marekebisho. Yeah.
Kwa kumalizia, labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Bado magemu yanaendelea. Kuna mechi bado mechi nne. Bado mechi nne.
Na Simba?
Bado mechi nne. Timu zetu mimi na uhakika nitapita.
Simba?
Mimi napita.
Simba?
Na ni achange karata vizuri ili apite.
Na yeye atafuzu lakini.
Anaye atafuzu, akichanga karata vizuri.
Nice. Shukrani sana.
Hamna shida.